Hii imepata maafa baada ya kuezuriwa na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha jana ikiambatana na upepo mkali ambao umesababisha madarasa manne kuezuliwa. Tumefanya tathmini ya uharibifu uliofanyika. Kikubwa ni kwamba paa ndo limezuliwa, lakini kuta bado ziko imara. Kwa hiyo tutakachohakikisha ni kuwezeka upya haya madarasa haraka sana, na tutajitahidi tumalize ndani ya hizi siku, hii wiki, kuanzia Jumatatu watoto warudi madarasani kuendelea na masomo. Tumejaribu kuunganisha nguvu zetu za halmashauri pamoja na wadau wetu, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo tutapata uwezo wa kuwezeka hii shule yetu kwa kutumia mapato ambayo yako ndani ya wilaya yetu. Nitumie fursa hii kusisitiza kwa wananchi kama ambavyo tumeshaongea awali, swala la upandaji miti. Athari ingelikuwa kubwa sana kusingelikuwa na miti. Kwa hiyo nisisitize, tunajua kuna program ya kitaifa inayoendelea Soma na Mti. Kwa hiyo niwatake walimu wote katika shule za wilaya Serengeti, shule zote za msingi, za sekondari na vyuo, kuhakikisha kila mwanafunzi walau anamiliki mti walau mmoja shuleni. Kwa hiyo tutakwenda na hii program ya Soma na Mti, kila mtoto awe na mti. Na akipanda huo mti itakuwa ni sehemu ya yeye kujifunza uhifadhi wa mazingira. Tungelikuwa na miti ya kutosha ambayo imezunguka shule yetu, tusingelipata hii athari. Lakini pamoja na kwamba tuna miti kadhaa, imesaidia kupunguza ukubwa wa tatizo ambalo tunalo. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nitumie fursa hii kuwaelekeza walimu wakuu na wakuu wa shule zote ndani ya wilaya Serengeti kuhakikisha kwamba kila mtoto amepanda mti shuleni na anakaguliwa, na tutapita kukagua kuhakikisha kwamba kuna miti imepandwa kuzunguka sehemu za shule. Na kwa vituo vya afya, najua na kituo chetu cha afya kimepata athari ya kuangukiwa na mti na kubomoa ukuta ambao na wenyewe tutaufanyia utaratibu hivi mapema, lakini huduma bado zinaendelea. Tutahakikisha pia tunapanda miti. Kwa wenzetu kwa Kiingereza wanapenda kusema wind breaking forest. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapanda miti ambayo itakuwa inazuia upepo mkali kuingia kwenye maeneo ya taasisi za umma na za serikali. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi tu wazazi na watu wote kwamba kwa hatua ya sasa hivi tuko katika nafasi nzuri ya kufanya matengenezo ya haya madarasa, na tutajitahidi kufikia wiki ijayo madarasa yaanze kutumika. Asanteni.